Nikukaribishe sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema Acha Mungu akupiganie. Acha Mungu akupiganie ni somo zuri sana ambalo litakusaidia katika maisha yako ili umpe nafasi Mungu akupiganie. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha katika kipindi hichi cha Nuru ya Maisha.
Najenga madhabahu, madhabahu, najenga madhabahu.
Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema Acha Mungu akupiganie. Acha Mungu akupiganie. Maisha tunayoishi hapa duniani ni maisha ya vita. Asubuhi vita, mchana vita, jioni vita, usiku ni vita. Wako watu ambao wanatamani, kama wewe ni kijana na hujaoa au kuolewa, wanatamani usiolewe au usioe katika maisha yako. Tena wakipata habari kwamba umeshapata mtu wa kuambatana naye, mwanze kuishi katika maisha ya ndoa, hapo vita itaanza tena kuhakikisha hilo jambo alitimie. Na mkifanikiwa kuvuka hapo mkaingia kwenye ndoa, vita haitaisha. Watatamani muishi katika hali ya huzuni, hali ya taabu. Kwa hiyo maisha tunayoishi ni maisha ya vita. Na wako watu ambao wanatamani biashara ambazo unafanya au kazi ambayo unafanya isiwe na mafanikio. Kwa lugha nyingine, wanapoona biashara yako ina tija ya kiuchumi au ina maongezeko ya kiuchumi, watapiga vita ili usiwe na mafanikio katika maisha yako. Na wale ambao wako kwenye ndoa wanaelewa vizuri furaha ya adui. Wako watu wanatamani ndoa yako isiwe ya furaha, ndoa yako iwe ya huzuni. Kama Mungu amekubariki kuwa na watoto, basi hao watoto wasiwe na uelekeo kwenye maisha yao. Kwa hiyo maisha ya mtu ni maisha ya vita. Acha Mungu akupiganie. Acha Mungu akupiganie katika maisha yako. Kumbuka mambo haya mawili muhimu sana. Unapoona mapingamizi au vizuizi katika maisha yako, ili usiende mbele, ili usifanikiwe katika eneo fulani la maisha, kumbuka jambo hili: adui hapendi Mungu atukuzwe kwenye maisha yako. Lakini jambo la pili ambalo unatakiwa ujue, hakuna kitu chochote kinachoweza kuzuia wewe usifanikiwe isipokuwa wewe mwenyewe umeruhusu kutokufanikiwa. Ukisoma kile kitabu cha Yoshua 1 na ule mstari wa 5, maneno ya Mungu yanasomeka hivi: hakuna mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala kukuacha. Sasa haya ni maneno ya Mungu alikuwa anaongea na Yoshua kwa habari ya safari ya kupelekea nchi ya ahadi, kwamba hakuna kitu, vizuizi vitakuwepo, vitu ambavyo vinataka mimi nisipewe utukufu vitakuwepo, lakini havitaweza. Hakuna kizuizi, hakuna sababu yoyote ambayo utaisema au utakutana nayo ya kukuzuia wewe usitimize yale ambayo mimi nimekusudia Mungu kwenye maisha yako. Hakuna. Kwa lugha nyepesi, mtu pekee anaweza kuzuia asifanikiwe katika maisha yake ni yeye mwenyewe, ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo katika maisha yako, acha Mungu akupiganie. Acha Mungu akupiganie kwenye maisha yako. Mara nyingi tunashindwa kupata matokeo makubwa kwenye maisha yetu kwa sababu ya kujipigania. Wakati mwingine tunajipigania kwa kutegemea watu. Inawezekana ni watu tuliosoma nao, inawezekana ni watu ambao ni wazazi wetu, marafiki zetu na kadhalika na kadhalika. Tunajipigania kwa kutegemea akili zetu wenyewe. Wakati mwingine tunajipigania kwa sababu ya elimu tuliyoipata. Mimi ni daktari, mimi ni mhandisi na kadhalika na kadhalika. Tunajipigania. Sasa kwa sababu yote ile ambayo inakupelekea ujipiganie, uone kwamba unaweza, unamruhusu Mungu kukaa pembeni, asipigane upande wako. Sasa ni mazingira ambayo shetani anayasubiri yatokee. Kwa shetani anapata nafasi. Hapo ndipo anapoanza kutafuna maisha yako, kutafuna uzao wako, unapoanza kujipigania. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 5, Biblia inasema hivi: Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Kwa hiyo unaingia katika kundi la watu waliolaaniwa. Kulaaniwa kwa lugha nyepesi, Mungu kukaa pembeni, kuto kukupigania. Manake adui anachukua nafasi kwenye maisha yako. Acha Mungu akupiganie. Kile kitabu cha Mathayo 10:6 Biblia inasema hivi, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Mungu anatufundisha nini? Adui zako ni watu wa karibu sana, ni watu ambao wana taarifa zako nyingi, na hizo taarifa ndizo zinazowasaidia kukupiga, kuharibu maisha yako, kuharibu maisha ya uzao wako. Hizo taarifa walizonazo, ili ile ndoto uliyokuwa nayo au kile ambacho unataka Mungu akifanye kwenye maisha yako kisifanikiwe, na hasa pale wewe unapoacha kumpa Mungu nafasi akupiganie. Kwa hiyo unapoanza kujipigania mwenyewe, kwa sababu adui yako ana taarifa zako nyingi, anakutandika vizuri vizuri sana, na vilio vingi ambavyo unavisikia Ni kwa sababu ya kujipigania. Umechukua mkopo bila kumuuliza Mungu, alafu ule mkopo unakusumbua, alafu unataka kutumia akili zako kutatua changamoto za mikopo baada ya kurudi kwa Mungu kuomba msamaha, alafu kuomba msaada wa Mungu akupiganie katika lile eneo. Nakwambia adui atakusaga saga kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu unajipigania. Ukiteleza kwenye maisha, usijipiganie, kwa sababu adui yako ana taarifa nyingi, atakutandika. Rudi kwa Mungu ili yeye akupiganie. Sasa Mungu ni mtetezi wako. Mungu ana taarifa zako. Kumbuka, Mungu ndiye aliyekuumba. Anajua kuingia kwako, anajua kutoka kwako, anajua unahitaji nini sasa, anajua unahitaji nini kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo unapomruhusu akupiganie, maanake atakupigania sasa, lakini atakupigania kwa ajili ya kesho yako na uzao wako. Kwa hiyo uwepo wa Mungu kwenye maisha yako ni silaha tosha ya kumshinda adui yako. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu 19:25, Biblia inasema hivi: lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Maanake yeye atajipatia utukufu. Hata ukiona kama unaelemewa, hauelemewi kama umemwacha Mungu akupiganie. Unaweza kuona kabisa hili jambo linaweza kuniingiza mahali pagumu, lakini ukimwachia Mungu akupiganie, hauzami, hauzami. Kwa hiyo katika maisha yako jifunze kumwachia Mungu akupiganie. Katika maisha yako unapomwachia Mungu akupiganie, utashangaa pale adui zako wanapodhani ya kwamba wamekukomoa, wamekuangamiza, hapo hapo ndipo Mungu anawashangaza adui zako. Watakuona ukistawi, ukiongezeka kwa macho yao, watakuona. Mungu atakufundisha. Yaani unapokubali Mungu akupiganie katika maisha yako, Mungu atakufundisha nini cha kusema, nini hutakiwi kusema, atakufundisha. Mungu atakuonyesha wapi pa kukanyaga na wapi sio mahali pa kukanyaga. Mungu unapoacha akupiganie. Lakini kitu kingine ambacho Mungu huwa anafanya, Mungu atakutengenezea tabia ya kutokuwa mwepesi kusema isipokuwa umepewa cha kusema. Mara nyingi watu ni wepesi wa kutamka, ni wepesi wa kusema, ni wepesi wa kulaumu, lakini ukijifunza kumwachia Mungu akupiganie, hautakuwa mwepesi wa kusema. Kwa hiyo laumu au malalamiko hayatatoka kwenye kinywa chako, kwa sababu yuko akupiganiaye. Katika maisha yako itajengeka tabia nyingine ya kutofanya maamuzi isipokuwa umesikia kutoka kwa Mungu au umepata amani ambayo inakuhakikishia ni Mungu anazungumza na wewe, au hilo jambo limepata kibali, ndipo unafanya maamuzi.
Watu wengi wameangamia katika kufanya maamuzi bila kupata kibali kwa Mungu. Nimeona vijana wengi wakiingia kwenye mahusiano na wameumizwa wengi kwa sababu ya kujipigania. Ziko ndoa zimevunjika kwa sababu ya kujipigania. Yako magonjwa ambayo yasingepata nafasi kwenye miili yetu, lakini yamepata nafasi kwa sababu ya kujipigania. Acha Mungu akupiganie. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia 51 na ule mstari wa 20, Biblia inasema hivi: wewe ni rungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunjavunja mataifa, kwa wewe nitaharibu wafalme. Maana yake wewe unapokubali Mungu akupiganie, wewe unageuka kuwa rungu la Bwana. Kwa hiyo Mungu atakutumia wewe ili yeye apate utukufu, kwa sababu umekubali kuwa silaha ya Mungu. Kwa hiyo unapoamua kumwachia Mungu, kwenye akili yako ujue unafanyika silaha ya Mungu. Ukiona hata kama wanakuzomea, wanakudharau, usitake kujipigania, kubali Mungu akupiganie. Kwa unapokubali unakuwa ni rungu la Bwana, unakuwa silaha ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ataamua yeye majira yake ya kuliinua hilo rungu na kupiga. Chukulia maisha ya rungu kabisa. Rungu alisema, ukiona rungu limeinuka ujue kuna mtu ameliinua. Sasa wewe ni rungu la Bwana. Kwa hiyo ukisema, Bwana amesema. Ukikemea, Bwana amekemea. Ukinyamaza, Bwana amenyamaza. Utaona maisha yako yanakuwa ya amani, na siku zote utakuwa na furaha na utafanikiwa sana kwenye maisha yako, na mafanikio yako hayatakuwa na majuto, kwa sababu Bwana akikufanikisha hachanganyiki na majuto. Mungu akubariki sana. Mungu akupe hekima ya kukubali Mungu akupiganie katika maisha yako. Amen. Amen.